Hello, hello, mambo vipi? Mko poa? Na mpya niko poa, namshukuru Mungu. Jamani, naombeni muendelee kusubscribe jamani, msubscribe na mjifunze vitu vingi navyoweka hapa. Video zangu zina mafunzo mazuri sana, hasa kwa wale ambao mnaelekea ughaibuni katika upambanaji wa kutafuta maisha, si ndio jamani? Leo niko tofauti kabisa, sipo kwa wale wadada ambao kutafuta maisha. Leo niko kwa wewe mzazi, mume, kaka ambaye unamruhusu huyo binti aende kule kufanya kazi au mama aende kule kufanya kazi. Jamani, hii ni barua kwenu wazazi au kwa mtu yoyote ambaye unahusika na huyo mtu ambaye amesafiri kwenda nje au ndo anasafiri au yuko kazini. Hii ni barua kwenu, hii ni barua yenu kwa wale wote ambao mna familia ughaibuni, mnaruhusu watoto wenu waende kufanya kazi na mnaongea nao vizuri kabisa kwa simu. Hii ni barua kwenu. Barua hii inakuja kama ifuatavyo. Mzazi, usiwe wewe tu ni mtu wa kusema mwanangu tuma pesa, mwanangu kuna hivi, mwanangu mimi naumwa, mwanangu kuna hivi, mwanangu kuna sikukuu, mwanangu kuna mambo yale mengi yanayohusu na pesa yale. Una haki ya kumwomba pesa mwanao kwa sababu umemruhusu mwenyewe. Una haki ya kumwomba pesa mkeo kwa sababu umemruhusu mwenyewe, au ni dada au ni nani, umemruhusu mwenyewe, au hata pengine hujamruhusu wewe, lakini alikuambia baada ya kufika huko ukaanza kuongea naye. Kitu ambacho nimekuja kuongelea hapa, kwa nini nasema ni barua kwenu nyinyi wazazi au wahusika wa huyo binti aliosafiri kwenda ughaibuni, ninawaombeni au niwaambie, mpende kuongea na yule binti au yule dada, mwambie hebu hata niongee na bosi wako au madamu wako. Atakwambia hajui Kiswahili, hajui hata kama neno moja tu. Jamani, mimi ni fulani kwake huyo mnaoishi naye hapo, mimi huyo hapo ni binti yangu, mimi huyo hapo ni dada yangu, mimi huyo hapo shangazi yangu. Inasaidia. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wimbi kubwa la watu wanakuwa wanaishi mtaani, waliingia kwa njia halali kabisa, kwa visa ya bosi kabisa. Alivyofika akajichanganya, akakimbia, akawa anaishi mtaani. Nyinyi kama familia hamjui yule mtu kama ana maisha hayo, lakini mnaongea naye tu, tunaomba pesa, kuna hii, anasolve mambo yote ya nyumbani tena kwa wakati. Hamjui maisha yake anapitia vipi. Siku likimkuta tatizo, ndio mnaanza kushikana mashati na kuwalaumu Waarabu, wakati mwanzo alivyokuwa anafanya kazi pale hamkutaka kujua anaishi vipi na yuko wapi na anaishi na nani, hampelelezi. Kuna watu wamegeuka kuwa wahuni wako mtaani. Kuna watu wamefanya matukio wamekamatwa, wamewekwa ndani. Kuna watu wamefanya matukio kila aina. Kuna mtu anateswa, nyie hamjui, ila kwa sababu unampata kwenye simu, unaongea naye, tuma pesa, anatuma, fanya hivi, anafanya. Ndugu zanguni, wazazi wetu, kaka, wajomba, waume, unapoona umemruhusu mtoto wa kike yuko sehemu, hakikisha unaongea na wale watu ambao wanaishi nao, hata kama uelewi lugha yao. Tafuta hata mtu akutranslatie tu, afanyeje, atranslate ile message kwa Kiingereza tu apeleke, mimi ni dada yake hivi na hivi, mimi ni mama yake, mimi ni hivi, mimi hivi, kama hivi, ili uelewe ndugu yako kwenye mazingira gani. Unakutana na hilo wimbi la huyu mtu, oh, kumbe alikuwa anafanya deiwaka tu. Unaweza kujiuliza hii deiwaka ni nini? Mnaanza kujiuliza sasa Tanzania, deiwaka ni kitu gani? Ndio unaanza kufafanuliwa sasa, huyu mtu aliingia akakimbia akawa mtaani, alifanya hivi. Mnaambia huyu mtu alikuwa deiwaka, akaiba, akafanyaje, akakimbia, akasingiziwa, akafanya nini, yuko jela. Huyu mtu sijui ilikuwaje, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, yuko mtaani. Wakati limeshatokea tukio sasa, hamjui msovu vipi, wale mabosi hamuwajui, hamjui mwanzie wapi, hawawajui na nyie hamuwajui. Na ndio maana inakuja sasa pale kwa Watanzania unakuta hata ile respect ya mfanyakazi sehemu anapokaa haipo, kwa sababu inaonekana kama ni watu ambao wapogo tu hivyo. Yule bosi hawezi kuheshimu hata mkataba wa yule binti, ukitimiza miaka 2 unatakiwa sheria yako urudi nyumbani au ufanye nini, hawezi kuheshimu kwa sababu huyu mtu ni kama vile alimuokota tu. Wewe kama baba, wewe kama mama, huwezi kukosea namba hata siku moja, yani ukosee tumwambie mfanyakazi, hebu niongee na bosi wako kidogo nimshukuru, maana anakaa na wewe vizuri. Huwezi hata kufanya hivyo. Mtoto wako mmemtoa tu kama sadaka. Siku likitokea tukio, mnaanza kukaa na kulaumu watu, wakati nyinyi wenyewe hamtaki kuwajua kabla.
Hii ni barua kwenu. Mpaka naongea hivi, kuna vitu vingi ambavyo viko, Waswahili wanasema behind the scene, jinsi wadada wanaishi mtaani, watu washajiozesha, watu wengine washazaa, unakuta mwana ashatoa mimba kibao, ashatupa, ashafanya matukio kibao, kashageuka kuwa malaya, kahaba na wanaume chungu mzima. We kama mzazi hujui, unapokea pesa tu. Samani, natumia kwa haya majina maneno makali kidogo, naombeni mniwie radhi, lakini wazazi, fuatilieni mabinti zenu, hata kama hakukuaga amefika kazini, fuatilia huyo mtu anayeishi naye ni mtu aina gani, si kwa kumchunguza, hata kwa kumsalimia tu watu wajue, ah, huyu ni mama yake. Na wewe binti, weka mahusiano na yule watu unaoishi nao. Jamani, huyu ni mama yangu, atakusalimia hata ile salamu aleikum tu pia inasaidia kwa hiyo huyu mtu kumbe ana mzazi. Lakini leo hii wewe mzazi, kazi yako ni tuma hela, huku kuna hili, huku kuna hivi, rusha hichi, huku kuna kile, huku kuna. Hujawahi kuongea hata watu wanaoishi nao, hata kuwasikia tu mabosi wanazungumza, hujawahi kuwasikia. Wewe unaonaga akiongea tu sehemu upenuni tu yuko kimya basi, au unamwona anajirusha tu huko TikTok, unajua huyo mtu yuko salama, kumbe ana maisha yake ya mtaani na hujui atarudi vipi kwenye nchi yake. Kuwa mtaani ukiwa Tanzania ni tofauti na kuwa mtaani ukiwa nchi za nje. Ukiwa Tanzania unaweza kuwa mtaani, haina shida, muda wote unarudi kwenu, si nchi hiyo hiyo tu. Lakini ukiwa mtaani kwenye nchi ya watu, kuondoka kwenda kwenu ni ngumu. Sheria lazima ufuate sheria. Wazazi, fuatilieni mabinti zenu wakisafiri, mjue wanakaa na akina nani. Msiwe tu wa tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa, kumbe mwanao pesa anazotuma ni za mazingira ambayo hayaeleweki, hata hajaajiriwa, alishakimbia, anatafutwa na nini, nyi hamjui. Asanteni sana. Hii ni message kwa wazazi, ni barua kwa wazazi au wahusika wale watu ambao mmewaruhusu waende wakafanya kazi.